Mheshimiwa Rais Ruto, hayo ni maneno machache tu kwa wachache, wote mundani wangekwenda kwenye njia hiyo hiyo. Mheshimiwa Ruto, bila amani haya hatuwezi kuyafanya. Mataifa yetu lazima asimame kwenye amani. Alipoingia madarakani mara ya kwanza, Rais Samia Daktari alijua mafanikio yake kuwe na amani na umoja kwenye taifa letu. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kuwarudisha wapinzani wote waliokimbia Tanzania, wote, na kuwalipa wale waliokuwa na madai pesa taslimu, kuonesha moyo wake kutaka One Tanzania, One Nation. Na katika 4R zake, falsafa zake, Mheshimiwa Rais, na sasa anakwenda mbele zaidi kuonesha dunia na Watanzania we can work together. Hivi karibuni amemteua Deputy Minister Ofisi ya Waziri Mkuu kutoka opposition, Mheshimiwa Munisi. Huyu ndio rais anaonyesha maono. Peke yake hawezi, lazima wote tushirikiane naye. Viongozi wa dini zote tuweke maslahi ya nchi mbele. Naomba sana Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa Ruto, kwa niaba ya wabunge hawa nakushukuru sana kwa namna ulivyotupa maneno na kujenga umoja wetu. Namna pekee kabisa tunatoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru kwa jitihada zake za kuendeleza kuimarisha ushirikiano wa kikanda na wa kimataifa. Ni kupitia uongozi wake thabiti na mwaliko wake rasmi tumepata heshima hii kubwa ya kuwa na mgeni wetu hapa bungeni leo ambayo ndio wewe. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za kufungua milango ya fursa na kuimarisha mtangamano wa Afrika Mashariki. Hiki ni kielelezo tosha cha uongozi wake uliotukuka. Mheshimiwa Rais, ziara yako imetupa hamasa kubwa na kuonesha umuhimu wa mihimili yetu ya dola kufanya kazi pamoja kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Afrika Mashariki. Aidha, onyesha nia ya dhati ya kukuza na kuendeleza uhusiano na umoja wetu wa historia kati ya Kenya na Tanzania ambayo umeasisiwa na viongozi wetu waliopita. Tunakumbuka Novemba tarehe 12, 2002, Mheshimiwa Rais Daniel Arap Moi alipohutubia bunge alisisitiza umoja, ambapo alisema our people will never move forward unless we are united. Mheshimiwa Rais, kuhusu diplomasia ya kibunge, mabunge ya nchi zetu mbili yamekuwa na ushirikiano wa karibu kwa muda mrefu, Uganda, Kenya na sisi. Kushirikiana katika mikutano ya kibunge ya kimataifa na ya kikanda, hususan kupitia chama cha mabunge ya nchi za wanachama wa Jumuiya ya Madola, Commonwealth Parliamentary Association, Umoja wa Bunge. Mheshimiwa Rais, kabla tujakuaga, tunakutakia safari njema kurudi nyumbani na ukiongoze taifa lako na wananchi wa Kenya. Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, taifa letu, aliwahi kukaa na Mzee Jomo Kenyatta na Mwalimu akamwambia, "Unity will not make us rich, but it can make difficult for Africa and the African people to be disregarded and humiliated." Mwalimu Julius Nyerere. Na Mzee Jomo Kenyatta akamjibu, "You and I must work together to develop our countries, to get education for our children, to have doctors, to build roads, to improve or provide all the essentials." Jomo Kenyatta. Mheshimiwa Rais, mali zitaondoka, watu wataondoka, utu wetu hautaondoka. Tunajua tulipotoka na tunajua tunapokwenda. The only thing, we should walk the talk. Bila kubadilika mindset zetu, hatuwezi kupambana na the new world order ambayo sasa hivi ipo duniani. Tushikamane, tupendane, tuambizane kwenye tatizo, tuitane, tuzungumze, and we move together. We open pages together for the future and benefit of our people. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru tena sana kwa ujio wako na kututembelea bungeni na kutupa maneno muhimu sana. Mataifa haya tukiungana, mean GDP ya East African Community sasa hivi ni almost 419 billion and we can do more kwa mashirikiano haya. Baada ya maneno haya, nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 11 jioni.